Walimu hawajalipwa.
Zaidi ya wakazi 35,000 kutoka kaunti ya Kirinyaga wamefaidika kutokana na miradi ya maji safi, huku vijana ya makundi mbalimbali pia yakipata msukumo wa kibiashara. Mradi huo chini ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru unawezesha kina mama na vijana wasiojiweza kutoka wadi 15 wakipokea misaada ya kujiwezesha kimaisha. Baadhi ya bidhaa walizopokea zikiwa ni mifereji ya maji, viti na mahema kwa vikundi mbalimbali. Waiguru anasema kwamba wazo kamili hilo litasaidia pia kaunti kuimarisha ama kuimarika na uchumi wa eneo hilo.
Hii program ambayo tunafanya ni program ambayo tunashirikiana na waheshimiwa wetu wa kutoka Kirinyaga yote. Kazi ambayo tunafanya sio tu empowerment. Hii empowerment leo nimeleta hapa. Sana sana unaniona kule mashinani. Lakini nilianza kusikia watu wanakuwa na hofu ya kwamba vifaa vinachelewa. Nikasema badala ya mimi niwacheleweshe, wacha zinitangulie. And this go to various women's groups because they use these tents for various functions in the community. If there is a wedding, if there is a funeral, if there is a social meeting, these are the items that are rent out within the community, and they help empower the women's group because they earn a little income.
Before tuanze mambo ya sports, ilikuwa vijana kama wako kwa grao, unapata huku mtaani mara kuku zimepotea, mara nduthi zimeibiwa, yani watu wanakuwa na shida. But since ulitupeleka hiyo design ya kwenda kwa grao, unapata vijana wametulia.
Wazee katika kaunti ya Kilifi wanasema hawana cha kujivunia kutokana na ongezeko la visa vya